Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati. New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza.
Inayopigwa na viongozi inaanzia ngazi ya shina ambapo kuna viongozi wanne. Hawa viongozi wanne ndio kamati ya uongozi ya shina. Hawa watakuwa na wenzao, wanakuja kwenye ngazi ya kata. Hapa kwenye ngazi ya kata kuna uongozi pale, zinatengenezwa timu, nisizitaje sasa kwa idadi za viongozi, na inakuja kwenye kata, kata, wilaya. Kwa mtindo huo tunamfikia kila mwananchi katika eneo lote la nchi hii ya Tanzania. Ikumbukwe Chama cha Mapinduzi kina uongozi wa kata, kata nyingi zaidi kuliko kata za kiserikali. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kina kata zaidi ya kata za kiserikali. Kwa hiyo viongozi wa CCM wa kata tukisambaa kwenda kwenye kata, tunasambaa kwenye kata zote na ziada. Ile ziada inarudishwa kwenye kata zingine ambazo tunataka kuziongezea nguvu zaidi. Sasa iko kampeni inapigwa na wanachama. Na hapo sijazungumzia wapenzi, wakereketwa, wafurukutwa na watu kama hawa ambao huwaambii kitu chochote isipokuwa Chama cha Mapinduzi, hata kama hawana kadi mkononi wameishika. Sasa nikizungumzia wanachama, tumekubaliana sisi hapa kila wanachama watatu watuletee mtu huyu mmoja. Hii ni nje ya zile kampeni zingine za kisayansi zinaendelea, mikutano mizuri iliyopangwa vizuri. Hii ni nje ya wana CCM ambao ni wasanii wamebobea katika sekta hii ya sanaa. Hii ni nje. Kila wana CCM watatu walete mtu huyu mmoja. Tafsiri yake ni kupigia hesabu ya chapchap. Katika ile milioni 17, watu milioni 15 wakituletea mtu, watu milioni 15 tatu tatu wakigawanywa wale, tutapata wapiga kura wapya milioni 5. Na ndio maana tunasema tunampatia Magufuli 5 tena, milioni 5. Kwa hiyo ukichukua milioni 5 ukaijumlisha na ile 17 unapata milioni 22. Hawa ni watu hatujaingia kwenye kampeni bado. Yaani hawa ni watu ambao nenda rudi, wewe tubeze usitubeze na nini, zunguka, enda huko na huko. Uelewe tunakula milioni 22 ambazo zimetulia zinasubiri tarehe 28 ya mwezi huu wa Oktoba mwaka huu wa 2020. Na nataka nikwambie tu ya kwamba kabla ya kupiga kampeni kabisa, kabla ya kupiga kampeni sisi tutakuwa tuna kabla ya kupiga kampeni Chama cha Mapinduzi ushindi wake haupungui 75% kabla ya kupiga kampeni. Kwa hiyo sisi sasa hivi hapa kamati ya ushindi ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa imejiwekea malengo yake. Kura za urais ni 90%. Kwa hiyo utafahamu sisi sasa hizi katika kampeni hizi tunapiga ambazo zimepigwa kwa umaridadi na ustadi mkubwa tukizingatia sayansi. Unagundua ndugu Magufuli alituanzishia akaenda ukanda mmoja, makamu kwa maana ya mgombea mwenza akaenda ukanda mwingine, mjumbe wa kamati kuu ndugu Majaliwa Kassim Majaliwa akaenda upande mwingine, alafu tukachukua makada waandamizi wa chama mzee Mizengo Kayanza Peter Pinda akaenda upande mwingine, mzee Sumaye akaenda upande mwingine, mzee Kikwete akaenda upande mwingine. Kwa hiyo utagundua, na hapo nimezungumzia hawa ambao nimewaita makada waandamizi, lakini wana CCM wote ngazi ya mkoa wanashambulia mkoa husika. Pale kuna walezi kutoka kamati kuu, kuna kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya mkoa, kuna wadau na makada wa CCM ambao hawa wanashuka kwenye kata zote za mkoa husika. Sasa hizi 75% ni kabla ya kutumia organization ya chama kutafuta ushindi. Na ndio maana nasema tafiti ambazo zimekwisha kufanyika, utafiti ule wa msingi ambao tuliufanya wa kisayansi kabisa mwezi wa Februari, na hapa nakueleza mwezi wa Februari utafiti wa kisayansi tulifanya ambao ulihusisha sample kubwa sana kote nchini Tanzania. Ulisema tungepiga kura mwezi Februari, Rais Magufuli angeshinda kwa 90%. 90%. Halafu wabunge wangeshinda kwa zaidi ya 75%. Halafu madiwani wangeshinda kwa zaidi ya 80%.
Rais wa Zanzibar zaidi ya 75%. Wawakilishi inagonga kule kule zaidi ya 75%. Madiwani ilikuwa jumla jumuishi zaidi ya 80%. Sasa ikumbukwe huu mwezi wa pili tunafanya huu utafiti wa kisayansi, si corona ilikuwa haijaingia? Na mnakumbuka ile hofu ya corona. Sasa baada ya Rais Magufuli kufanya uamuzi wa kihistoria ambao umevunja rekodi ya dunia, alipomtanguliza Mungu mbele katikati ya hofu na beza beza ya kiulimwengu na ya hapa Tanzania kutoka upinzani, Mungu wetu wa mbinguni akamsikia Rais Magufuli. Leo sisi Tanzania ndio nchi pekee pekee huenda, nakiri mimi kusema hivi, hapa Afrika ambayo ni corona free. Sisi Tanzania kwa ujumla wake, ndani yake iko Zanzibar pale corona free. Ndio maana watalii kote ulimwenguni wanaendelea kuja Tanzania wakiwa na amani tele. Lakini mnakumbuka hofu iliyokuwepo kipindi kile. Najaribu tu kueleza ushindi huu wa Chama cha Mapinduzi mwaka huu ni mkubwa katika namna ambayo haijapata kutokea. Sasa chukua ushindi ule wa 90% za Magufuli mwezi wa pili, alafu jumlisha na kichapo cha corona, halafu na shukrani za Watanzania kwa Mungu wetu wa mbinguni, lakini shukrani zao kwa Rais Magufuli ambaye isingalikuwa yeye sie tusingetoboa, kwa sababu ni yeye alikuwa mstari wa mbele akasema hili la corona, na waomba Watanzania, nina mnukuu, tumtangulize Mungu mbele. Akatuelekeza na akawasihi viongozi wa dini tusali, kufunga, kumwomba na kumlilia Mungu wetu wa mbinguni kwa siku tatu. Halafu hata kabla corona kama haijaondoka ondoka hivi, akatuambia tumshukuru Mungu tena kwa siku zingine tatu. Mimi bado pia naendelea kumtafakari Rais Magufuli. Maono yake haya kwa kweli leo hii sisi ni mashuhuda. Tanzania hakuna corona, lakini nyinyi mnafahamu kote huko ulimwenguni bado mnasikia kuzizima kwa balaa hili ambalo sisi tunaendelea kulitamkia hapa Tanzania halina nafasi. Sasa ukichukua asilimia zile za 90 za mgombea urais wa CCM ndugu Magufuli mwaka huu mwezi Februari, jumlisha na ushindi wetu kwa corona, maana hata wapinzani unajua hawavai barakoa tena, unafahamu? Na watembea tu wazi wazi tu, wako na amani tele na wanafanya mikutano ambayo sisi wana CCM tulisema inawezekana corona kuondoka tukimtegemea Mungu wa mbinguni. Kipindi kile wapinzani wote walitubeza sana, walisema huyu Magufuli ni mwanasayansi, lakini unajua sijui corona hii na yenyewe ni sayansi, haihusishi Mungu. Nani kasema hivyo? Nani kasema hivyo? Nani? Hawa wapinzani wanazungumza maneno hayo kipindi hicho. Leo hii hata katika mikutano yao basi wamshukuru Mungu kwamba katuvusha, kimya. Basi mnyonge muoneni, haki yake mpeni, mshukuruni huyo Magufuli ambaye alimtanguliza Mungu mbele na mambo yakawa mazuri. Kimya. Nataka kusema tu ya kwamba mtaji wetu ni 75% ya ushindi uchaguzi huu, mtaji kabla ya kuingia kwenye kampeni. Na nyinyi mnafahamu katika kampeni nzuri zimepigwa katika uchaguzi huu, Chama cha Mapinduzi kama ilivyo desturi yetu, sisi tumebaki kuwa number 1. Tumefanya mikutano yote yote, 89% ya mikutano yote ya ndugu Magufuli ameifanya asubuhi. Unaweza kuelewa jambo hilo? Amefanya asubuhi. Mimi nilikuwa nawaza tu hivi vitu tungefanya jioni ingekuwaje kama wenzetu. Amefanya asubuhi, na mikutano yote aliyofanya ndugu Magufuli asubuhi imekuwa inasheheni watu katika namna ambayo hatujategemea. Hajawahi hata siku moja kufika saa 12 akifanya mkutano wa hadhara. Hajawahi hata siku moja kufika saa 11 jioni akifanya mkutano wa hadhara. Nidhamu ya hali ya juu. Narudia tena, mtaji wa CCM kabla ya kupiga kampeni hizi za kisayansi ni 75%. Utafiti unasema ushindi wa Magufuli 90%. Wanachama wa CCM kwa idadi yao ni milioni 17, jumlisha wanachama wapya ambao ni watu watatupigia kura sisi ambao mpaka tunavyozungumza saa hizi tuko nao pamoja. Jumla yetu tutakaopiga kura ya ndio kwa Rais Magufuli nafasi ya urais, wabunge wa CCM, Wawakilishi wa CCM, madiwani wa CCM na rais wa Zanzibar ni watu milioni 22. Wapiga kura nafikiri tunagongana pale kati ya 27, 29 hivi, 27, 29. Tulioandikishwa 29, lakini turnout tunajua huwa inacheza kidogo, mara nyingi inaweza ikashuka 25. Yaani sasa ndio tuombee watu. Watu wakijitokeza ni 90, wasipojitokeza aiseni itakuwa juu zaidi, kwa sababu wale wapiga kura wa CCM lazima watajitokeza. Baada ya kusema hilo, ndugu wanahabari, ningependa ifahamike ya kwamba kumekuwa na vitendo visivyokubalika kutoka kwa wenzetu wa upinzani, na vitendo hivi ni kinyume cha sheria, kinyume cha katiba ya nchi ambayo inatoa uhalali wa sheria zetu, ni kinyume na taratibu tumejiwekea, maadili ya uchaguzi na vitu kama hivyo. Nitapenda kuwakumbusha, sisi Chama cha Mapinduzi tumefanya kampeni ya kistaarabu, ya kistaarabu kabisa, ya kistaarabu. Lakini mnafahamu ya kwamba kumekuwa kuna kauli za kichochezi. Mgombea wa chama cha Kabwe kule Zanzibar nafasi ya urais, chama cha Zitto Kabwe kule Zanzibar nafasi ya urais kule Zanzibar, huyu alikwenda hadharani akasema, akawaambia wafuasi wake wachukue mapanga, wachukue mundu, wachukue mawe, wawe tayari. Leo tunavyozungumza kuna watu wamevamiwa na kupigwa na kuumizwa, wana CCM Pemba, leo tunavyozungumza. Hasa jamani, ni kweli sisi ndio chama kiko madarakani, lakini sisi hatuko juu ya sheria. Sisi tunaendelea kutoa rai kwa jeshi la polisi, tunaendelea kutoa rai kwa tume ya uchaguzi, tunaendelea kutoa rai kwa msajili wa vyama vya siasa, tusimamie sheria ipasavyo. Hapa tuna mgombea na tunavyozungumza kapewa adhabu ya kutokufanya kampeni siku 5. Yaani ile anapewa adhabu, wana CCM wanapigwa Pemba kule. Wanapigwa Pemba si wiki 3, unasikia? Si wiki 3. Wanakatwa mapanga, wana CCM, wanaswali Ijumaa msikitini kule Pemba. Nani anawakata kwenye kampeni hii tuko vizuri kweli. Tumefanya kampeni ya kistaarabu, tumefanya kampeni ya kisayansi, tumefanya kampeni ya kitaasisi kwa maana ya kutumia organization ya Chama cha Mapinduzi kumfikia kila mwananchi kwenye ngazi za msingi. Chama chenyewe cha Mapinduzi, na ningependa lifahamike vizuri na nianze rasmi sasa kwa kueleza kama sehemu ya ushiriki wa CCM kwenye kampeni hii. Alipoingia madarakani, ndugu John Pombe Joseph Magufuli alikuwa na kazi mbili kubwa, kazi mbili. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kufanya mageuzi makubwa kabisa ya Chama cha Mapinduzi ili kuhakikisha ya kwamba Chama cha Mapinduzi kwa hakika kinakuwa daraja kati ya wananchi na serikali walioichagua. Lakini Chama cha Mapinduzi kinakuwa chama taasisi kinachosimamia na kulinda maslahi ya wananchi wa Tanzania, chama ambacho ni imara na kinaweza kuisimamia serikali kutekeleza yote ambayo umma umetutuma Chama cha Mapinduzi tufanye. Kwa ndugu Magufuli amefanya mageuzi makubwa kutoka mkutano wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM ulioketi mwezi Desemba mwaka 2016, ikifuatiwa na vikao kadhaa vya Halmashauri Kuu ya Taifa mwaka 2017 na hatimaye mkutano mkuu wa CCM wa Taifa mwezi Desemba mwaka 2017 ambao ulipelekea pia mabadiliko kadhaa ya katiba kama sehemu ya kuimarisha mageuzi makubwa ambayo tunayafanya kwenye chama chetu, ili misingi ile ambayo kwayo chama chetu kinajinasib, uadilifu, uaminifu, unyenyekevu wa viongozi wetu, lakini vita dhidi ya rushwa na ubadhirifu wa mali ya umma, lakini kuhakikisha wakati wote CCM inasimamia na kulinda maslahi mapana ya wananchi na hasa wananchi wanyonge. Kwa mageuzi haya makubwa yalikwenda sambamba na kufanya mageuzi ya kuutizama Kutizama muundo wa chama chetu kwa maana ya organization yake. Na hapa mtakumbuka tulifanya marekebisho ya katiba tukitambua kabisa ya hakika ya kwamba ngazi ya msingi ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa ni nyumba kumi, zamani ikifahamika almaarufu nyumba kumi kwa balozi, lakini kwa kweli tulikuwa tunahesabu nyumba. Lakini ninyi mnafahamu sisi wakazi wa maeneo ya Mwananyamala, Sinza, Tandika, Tandale, Temeke, mmenielewa, nyumba moja inaweza kuwa na familia kadhaa. Kwa mageuzi ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2017 yalihusisha kwamba ngazi ya msingi shina la Chama cha Mapinduzi lihusishe mwanachama mmoja mmoja. Sasa ndipo tulipogundua ya kwamba moja, wana CCM walikuwa wamehamasika mno kuona chama chao kinafanyiwa mageuzi ambayo ya kimsingi yalikuwa yanahuisha uhai wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mpaka leo tunavyozungumza, wana CCM idadi yao imeongezeka maradufu. Kutoka mwaka 2015 wana CCM walikuwa kama milioni 8 na laki 4 hivi. Leo tunavyozungumza tarehe hii ya 17, afu sijui kwa nini coincidentally imegonga tarehe 17, tarehe ya 17 ya mwaka mwezi huu wa Oktoba mwaka 2020, idadi ya wana CCM kote nchini Tanzania ni milioni 17. Milioni 17. Milioni 17. Na wana CCM hawa wanafahamiana kimtandao, lakini kwenye ngazi ya shina, ngazi ya tawi, ngazi ya kata, ngazi ya jimbo, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, alafu nakuja ngazi ya taifa ambapo ndugu John Pombe Joseph Magufuli na vikao vya uongozi vya chama vinatoa uongozi. Kwa milioni 17 kwetu sisi Chama cha Mapinduzi, heshima kubwa wana CCM wametupatia, lakini kubwa kuliko Watanzania wametupa heshima kubwa zaidi. Kudabo wanachama ndani ya miaka 5 si jambo dogo. Tunafahamu kuna vyama ambavyo wanachama havina, lakini kwa sababu kwa kweli kwa huruma na hekima ya msajili vinaendelea kubaki, kwa sababu lazima tuheshimu kwamba nchi yetu ni nchi ya vyama vingi na vyama hivi lazima viwepo. Lakini kitu kikubwa ambacho tunajivuna kama Chama cha Mapinduzi kwa kweli ni kuwa na John Pombe Joseph Magufuli ambaye ametusaidia kukihuisha chama chetu. Hata leo wanachama milioni 17. Sasa sitawaambia mikakati ya kina ya ushindi, lakini nataka mfahamu kitu kimoja. Jambo moja tumelifanya. Kwanza kwa ngazi ya shina pale kuna watu kama watano wanatoa uongozi na wanachama. Ngazi ya matawi ni organization kabisa ya CCM, ina benki, ina vitabu vinakaguliwa na mambo kama hayo. Alafu ukienda kwenye ngazi ya kata ni taasisi kubwa kabisa. Hapa ngazi ya tawi wanamiliki vituo vya mafuta, wana mashamba makubwa ya maparachichi, wana magari na vitu kama hivyo. Ukija kwenye ngazi ya kata ni taasisi kubwa zaidi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ukiacha mabank account na fedha. Na pale sasa hivi ndugu Magufuli na ndugu Bashiru Ali Kakuru, katibu mkuu wa CCM, wameweka utaratibu ambapo Chama cha Mapinduzi sasa hivi kazi zetu zote tunafanya ziko katika mpango ambao unafahamika, lakini kazi zetu zote ambazo tunazifanya zimeainishwa katika mpango wa bajeti. Na mpango wa bajeti unatuwezesha sisi kupata mapato na matumizi. Na matumizi sisi sasa hivi hatukai tu hapo tukagawana pesa mbichi. Sasa hivi tunakaa kwenye kikao kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya eneo husika, inaweza kuwa tawi, inaweza kuwa kata, inaweza kuwa jimbo, inaweza kuwa wilaya, inaweza kuwa mkoa, tukapitisha azimio matumizi ya fedha. Baada ya matumizi ya fedha, katibu wa eneo husika ataingia kwenye simu yake ya mkononi. Hapa katika simu yake ya mkononi anayo application, yani kuna program hapa, anaweka maombi, maombi yale yanapanda juu, yanamfikia mpaka ndugu Bashiru Ali. Ndugu Bashiru Ali inaingia message hapa, anatazama, aha, ni watu wa Mwakitolyo Shinyanga wanahitaji pesa kwa ajili ya vikao pamoja na kuendelea na kampeni. Anabofya mara moja hivi, system inateremka, pesa inaingia kwenye account katika eneo husika. Hakuna chama hapa Tanzania kwa jumla, tumefanya utafiti hata kusini mwa Afrika hakuna ambao tume digitize chama kama ambavyo tumefanya. Kwa hiyo mageuzi haya makubwa yamewezesha CCM kuwa na rasilimali cha Zitto Kabwe Pemba. Huyo ni mmoja. Lakini ninyi mashuhuda, wanachama wa chama cha Mbowe Njombe, ushahidi upo na sisi tunasihi, nisilizungumze jambo hili, limekwenda mahakamani. Wamemteka kijana wa CCM, kijana mdogo, Mwanafunzi wa chuo kikuu wamemteka, wamempiga na wamepoteza maisha yake. Haya si mambo hayako, yanafahamika, yako wazi. Songwe yuko kijana pale Brian, chama hiki hiki, ushahidi uko, watuhumiwa wako, wamempiga, wamemponda mawe kijana wa CCM, amepoteza maisha. Sisi tunaweza kusema polisi, zingatieni haya, haki itendeke, wa mahakamani wapelekwe. Na sisi hatuko tayari kuwaambia vijana wa CCM na ninyi chukueni, hatuko tayari. Na tunaendelea kusisitiza vijana wa chama muendelee kupiga kampeni nzuri ya kistaarabu ya kumtafutia ushindi wenye heshima kiongozi wetu John Pombe Joseph Magufuli. Lakini hawajaacha mgombea wa chama cha Mbowe, na napenda kumuongezea hapa, mgombea wa chama cha Mbowe na anayelinda maslahi ya mabeberu, yeye kucha kukicha amekuwa akisema jamani, mjiandae kuandamana nchi nzima. Najiuliza, hivi baada ya kampeni sheria inasema nini? Tukimaliza kampeni tarehe 27, tarehe 28 ni siku ya kupiga kura. Sheria inasema nini? Sheria inasema ukishapiga kura rudi nyumbani. Sheria ya uchaguzi inasema hivyo, na hukumu ya mahakama ya Tanzania imesema ukipiga kura nenda nyumbani. Anayebaki kwenye kituo ni wakala wa Chama cha Mapinduzi na wakala wa Chama cha Mapinduzi, wakala wa vyama vingine pamoja na wasimamizi wa uchaguzi. Hao ndio wanasimamia maslahi yetu kama vyama. Na sisi tunatoa rai kwa wana CCM, ukishapiga kura nenda nyumbani, fuatilia redio na televisheni, ushindi unakuja. Lakini wenzetu ambao wanashiriki mpaka sasa hivi uchaguzi kwa mujibu wa sheria, lakini bado wao wameendelea kusisitiza watu wabaki kulinda kura. Nauliza, uchaguzi huu unaendeshwa kwa mujibu wa nini? Utashi wa mtu? La hasha, ni sheria na katiba ambazo tumejiwekea. Tunatoa rai, wako waangalizi wa uchaguzi wa hapa Tanzania na wa kimataifa, wameona mgombea mfano wa chama cha Mbowe na ambaye analinda maslahi ya mabeberu hapa Tanzania. Yule ni mwakilishi mkazi wa mabeberu, yuko hapa anafanya mkutano saa 1 usiku na wamewasha vitochi kwa sababu ni usiku, lakini yupo tu anaendelea. Halafu analeta ubabe. Unajua, unapokuwa na sheria hakuna ubabe, ni utii wa sheria. Anafanya mikutano mahali ambapo si kwake, mbabe. Halafu anatembea mbele ya polisi anasema, oh, mnipige risasi. Ala, hapana, mhalifu hapigwi risasi. Anakamatwa, anawekewa utaratibu mzuri kwa mujibu wa sheria. Lakini wao wamekuwa mstari wa mbele kusema oh, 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 tunaonewa. Nauliza, umeonewa wapi? Mbona sisi tunayoyaona ni mabaya zaidi kuliko mnayoyasema? Ko, nasisitiza tena rai yetu kwa umma wa Tanzania, hawa wenzetu ambao kwa kweli lengo lao nikitizama halina faida wala tija kwa watu wa Tanzania, tuwapuuze na tuwafundishe kwamba Tanzania si nchi ile walitegemea. Ndio hapa sisi tumejipanga kupiga maendeleo makubwa kama ambayo tumeyaona katika miaka 5. Amani yetu ni tunu yetu, umoja wetu na mshikamano wetu hatutaufanyia mchezo. Hatutatumia madini ya nchi hii kwa ajili ya watu wengine waliokuwa mbali. Baba wa Taifa alisema madini haya ni kwa ajili ya Watanzania wa sasa na wa baadaye, na ndiyo kauli ya Chama cha Mapinduzi na ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli. Alafu ni wepesi sana kuchukua tu video, wanakata kuondoa mantiki na kuvisambaza na kusema tumeonewa. Nimewasikia watu fulani jana wanasema oh, kuna mbunge msaidizi wake akamatwa na polisi, ka video kanasambaa, alafu wanalalamika kwa nini wamemkamata polisi. Nauliza, he, kwani sheria ya nchi hujui? Yaani unagombea ubunge alafu sheria hujui? Askari polisi kwa mujibu wa sheria, mwenye uniform akikusimamisha, akikusummon Kiingereza, Sikiliza. Sasa msaidizi wa mgombea ubunge huko Tarime mjini anaitwa na polisi, anatoka mbio za ajabu. Yaani alitoka mbio za ajabu. Nauliza, huyu si ana neno huyu? Polisi hukimbii. Unajua polisi hukimbii. Wakikwambia simama, simama, kisha sikiliza wanasema nini. Hakuna mtu anaweza kuonewa katika taifa hili ambalo ndugu John Pombe Joseph Magufuli ametufundisha kutetea haki za wanyonge. Halafu polisi sasa yule anakimbia, polisi inabidi wamkimbize. Sasa wakamkamata. Halafu yule mama anajichomeka katikati ya polisi na mhalifu yule mtuhumiwa. Yaani Kiingereza anazuia polisi kufanya kazi yao. Lakini nafikiri walifanya wakamweka pembeni hivi wakaondoka naye. Akakimbia mbio, nimenyanyaswa. Ndugu wanahabari, ukiacha vurugu hizi za hapa na pale za wapinzani, sisi hatutatoka nje ya reli. Tumejipanga kufanya kampeni ya kistaarabu na tutashinda uchaguzi huu kwa kishindo, ili tuwatumikie Watanzania hawa katika namna ambavyo wametuheshimisha hata leo. Mbili, tunasisitiza sana, najua hii ni kazi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na wadau wengine, lakini kwa wana CCM mjitokeze kwa wingi tarehe 28 tukapige kura. Yale maneno kwamba ashashinda, ni kweli ashashinda, lakini ashashinda kwa sababu kwa idadi yetu tukipiga kura tarehe 28 tayari tuna zaidi ya asilimia 75. Sasa wote tukapige kura wa Tanzania, tukapige kura ndio ishara ya kufanya uamuzi. Huyu mtu ambaye ameweka heshima ya Tanzania katika uso wa dunia, tukamuunge mkono kwa kumpigia kura ya ndio. Na unapokwenda kupiga kura ya ndio, utakuwa unatazama pale, utaona jembe na nyundo, alafu utamwona ndugu Magufuli, utamwona Mama Samia. Hapo mbele kuna kibox cheupe, weka tiki kwa unyenyekevu namna hii, pap. Najua unaweza kuwa umekereka na kukwaza na watu wa upinzani ambao wamekuwa makuwadi wa mabeberu. Usiende kuwapigia kosa hivi. Acha. Ile tiki moja ni adhabu tosha kwao. Inatosha. Nitoe rai, wote tukapige kura kwa kishindo kwa ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, kwa ndugu yetu Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwa ndugu zetu wa bunge, wawakilishi na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Tatu, ningependa ifahamike ya kwamba katika miaka hii mitano, juzi tarehe 15 tulisherehekea siku ya kimataifa ya wanawake wanaoishi maeneo ya pembezoni na vijijini. Naendelea kusisitiza, iko ndani ya maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi kusimamia, kutetea, kupigania na kuhakikisha yanatolewa maslahi mapana ya wanawake wa Tanzania, wale wanaishi mijini na wale wanaishi vijijini. Maelekezo ya serikali hii ya awamu ya tano muhula wake wa kwanza chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli ni maelekezo ya vikao halali vya Chama cha Mapinduzi ya kwamba tufanye kazi kwa namna tutakavyoweza kuhakikisha ya kwamba tunavyopiga kila hatua moja mbele, tunapiga hatua hiyo na wanawake wa Tanzania. Na ndiyo maana ningependa nifafanue kidogo. Unapoona Rais Magufuli anapambana kuweka umeme kutoka vijiji 2000 alivyovikuta vina umeme mpaka sasa vinafika takriban 10,000, ni kwa sababu watumiaji wakubwa wa umeme ni wakina mama, na hasa wakina mama wa vijijini. Leo hii, mwanzoni mimi nimekaa na mama yangu kijijini na yeye ni shuhuda, anayekaa na kibatari usiku kinawaka moto ule wa mafuta ya taa, inatoka moshi namna hii, inamsumbua mapafu yake. Sio baba, ni mama. Lakini baba naye ni mnufaika kwa sababu mama atakuwa anaandaa chakula pale na hivi. Kwa hiyo wakina mama, uwekezaji mkubwa tumeufanya kwa kweli ni kwa sababu ya Watanzania wote, lakini hasa wakina mama. Vituo vya afya alivyovijenga kote nchini Tanzania maelfu, ni kwa sababu tunapozungumzia afya ya uzazi katika taifa la Tanzania, asilimia kubwa ya wanufaika watakaofaidika na vituo vya afya vilivyoboreshwa Vyenye huduma zote za msingi ikiwemo za upasuaji, madawa, ni wakina mama. Alipopandisha upatikanaji wa maji mpaka sasa tumefika maeneo mengine zaidi ya 90% upatikanaji wa maji ya kunywa, maji safi na salama. Wanufaika tuliowatua ndoo ni wakina mama wa Tanzania. Huyo ndio John Pombe Joseph Magufuli.